Tunashirikiana katika miradi ya muhimu sana ambao mojawapo ni upande wa jenda, mwingine ni upande wa serikali mtandao, upande mwingine, mradi mwingine ni wa Green Smart na Smart Cities pamoja na masuala ya kifedha, ikiwemo na mradi wa Blue Economy ambao unahusiana na masuala ya Uchumi wa bluu.
Uchumi wa bluu.
Uchumi wa bluu ambao unahusiana na kutengeneza ajira kwa vijana. Kwa hiyo tunapongeza sana jitihada hizo ambazo zinaenda sambamba kabisa na malengo ya nchi yetu pamoja na maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo kwenye moja ya ushirikiano tunaofanya unaenda sambamba na zile R4 ambazo Mheshimiwa Rais alizianzisha.
Of course, we are very welcome all the reforms that we see happening, but I will not mention them to you. You know them much better. Yeah, it's very, very good, the progress that has been here. We see, of course, also the focus of the President, Dr. Samia, on the different reforms, on the investment, but on attracting foreign investment, economic reforms. So that's, of course, fully in line with the work and our cooperation here. On the issues that you mentioned, we have indeed, we're dealing currently with the payment request that we have received on the budget support. I'm glad that you received our letter on the payment that was made. Once they need to go also in Brussels through a number of committees, so they are not only agreed by us in the delegation, so that's explains a bit of the time, but we really hope that we can pay this before summer. And then we should probably also make some visibility event around this, if agreeable to you, because I think this is an important funding that would need to be made.